Safi kabisa bwana, mambo vipi? Live from Mavueni, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. Sasa huyu hapa mtu wa Mungu, huyu ni kule mahali kutakuwa kunafanyika crusade. Yaani huyu jamaa ameamua kuomba, ameamua kupiga magoti kabisa pale mahali ambapo kutakuwa kuna kwa ile madhabahu ya crusade ya Kitale, akaamua kupiga magoti pale kwenye ile madhabahu before bado haijatengenezwa, ili aweze kupokea uponyaji na aweze kupokea nyota ya kufungua kanisa lake. Nataka utazame hii video ya huyu jamaa kwanza akiwa amepiga magoti na anaomba pale mahali ambapo kutatengenezwa madhabahu kwa ajili ya crusade ya Pastor Ezekiel Kitale. Ni jambo la utukufu sana. Tazama kwanza na ubarikiwa, alafu narudi.
Sasa leo nimetembea na boda, huyu anaitwa Dogo Shadrack. Huyu jamaa ni mfuasi mkubwa wa Pastor Ezekiel. Na leo vile nimemtoa kwa stage nikamwambia namleta hapa. Amefika hapa ndio nikamuonesha watakuwa anajenga madhabahu ambapo mchungaji atakuwa anasimama na ameamua yeye ainame, ya aombe Mungu wake. So yeye anasema nyota yake imeanza tayari, ashaamini. Na raundi hii Dogo anachapa maombi, nimeamua niwaoneshe. Wewe kama unakuja, amini, amini, amini chenye unakuja kuombea kitatendeka. Amini chenye unakuja kuombea utainuliwa. Amini chenye unakuja kuombea kupata huyo mtoto utampata. Amini chenye unakuja kuombea kama ni hiyo kazi utapata. Amini chenye unakuja kuombea kama ni hiyo ndoa yako isimame utapata. Ikiwa utakuja na imani hafifu hafifu hapo utapata. Dogo ako na mambo yake ambayo analeta hapa, mimi sijui. Na yeye mwenyewe anaombea Mwenyezi Mungu. Huyu Mose ako na mambo yake ambapo amenyamaza, anaomba kimoyomoyo, Mungu amsaidie. Na ni vijana ambao wameamua raundi hii ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Dogo anachapa maombi, ameinama, hivyo ndiye mwenyewe ameamua. Msiseme ati ameinama kama sijui, wachana mambo ya kuinama kuangalia vile mtu anaomba. Yeye anaomba Mungu wake. Huyu jamaa yangu ako na mambo yake, labda mwaka huyu anataka anunue shamba, anataka anunue nini, anataka akuwe na mke, anataka akuwe na watoto, anataka anunue bodaboda yake asikuwa anaandikwa. Ni vile mwenyewe ameamini. Ukikuwa na hiyo belief, ukisoma katika kitabu kitakatifu kuanzia Luke, Yesu alikuwa anapona watu kwa sababu ya imani yao. Ukiamini wanakwambia na imani yako imekupona, amuka uende. Huyu jamaa na imani ya hii mwaka kununua pikipiki yake. Ako na imani kuwa familia yake mwaka itasimama straight. Na ndio sababu wamekuja mpaka kwa huu uwanja. Watu wenye mko Kitale, watu wenye mko Kitale, Dogo aliwaambia choma fare, choma shida, panda ndege, choma shida. So kama uko Kitale unaongoja tena nini? Mombasa umeishi kushindwa kuenda, na raundi iko kwa ground. Ni maombi gani tena unataka ukweli? Ni maombi gani? Mose mimi sijui mawacha aombe kimoyomoyo. Mimi bado sijaamua kuomba, nitaomba kesho.
Safi bana, which is okay, which is fine. Anakuambia amini tu, kuwa tuna imani utafunguliwa. Kuwa tuna imani, especially wale watu wa Kitale kule, kuwa tuna imani kwamba hiyo crusade itakuwa ni crusade moja amazing sana, ni crusade ambayo itakuwa ina vituko sana na itakuwa ina uponyaji sana, itakuwa yani inawapa watu maisha yao, itakuwa inawabadilishia watu maisha yao kwa namna moja ama nyingine. I'm so excited sana watu wa Mungu, ngoja tu sisi tuendelee kwanza na prophetic healing and deliverance, then baada ya hapo tuone utaratibu ambao unafuata, alafu moja kwa moja tuambiwe Kitale tunaanza vipi convoy ya kuelekea pande zile, au sio bwana? Na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hutopitwa na tukio lolote live kabisa, mubashara kabisa mpaka pande zile za Kitale, kuhakikisha kwamba hutopitwa na chochote kinachohusiana na Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya, Wakristo wote kwa ujumla na Waislamu wote kwa ujumla, as long as you obey God. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Life Ministry, New Life Ministry sio ya mtu mmoja, ni ya watu wengi kibao, au sio bwana? Live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. I'm out and God bless you and bye for now.